Kufikia mwezi Novemba 2021 ilitolewa GN 785 kwamba sasa hivi ianze rasmi mamlaka ya maji Masumbwe. Baada ya kuja hiyo barua, tulijaribu kuifikisha kwa viongozi ambao wanaosimamia miradi, maana yake bodi ya maji ya vijiji husika, na vijiji hivyo vyote vilipata hiyo taarifa. Na baada ya hapo mwezi wa 7, kutokana na ofisi ya RUWASA kuwa na watumishi wachache, ikawa imeelekezwa katika ile barua kwamba mradi huu utasimamiwa na mamlaka kubwa ambao ya Geita ambayo inaitwa GEUWASA.
Kwanza ukumbuke kwamba haya mambo yanaenda kikatiba. Sisi kama jumuiya tulikuwa na katiba, tuna miongozo, lakini kilichofanyika ulifanyika kama uhuni wa kuvamiwa. Yaani imekwenda kama vile sisi hatukuwa na uongozi wala hatukuwa na mamlaka kwenye mradi. Ndicho kitu ambacho kilifanyika. Na hili swala la vikao ambavyo mjumbe anahoji, mimi nimekuwa nikivihoji na nikitaka vifanyike, lakini mwisho wa siku nilichokipata kutoka kwa wale watu wa mkoa,
Unaanza kuchanganya. Wewe si umesema mlifanyika
kuna taarifa kufika, kuna vikao. Kuna taarifa kufika, kuna vikao.
na hiyo hamkufanya kitu.
Vile vikao ndo havikufanyika, ndio haya unayoyaona yanaendelea mpaka sasa.
Nadhani tumeshaelewa. Mheshimiwa, naomba nitoe maamuzi hapo. Wewe una la kuongeza hapa? Inatakiwa mkae kikao, muelewane, mnatoka huku kwanza, mfuko wa hawa mnauacha na shilingi ngapi? Sawa. Wewe mwenyekiti, hebu rudi sasa hivi kwenye mfuko wa maji huwa tuna shilingi ngapi? Yaani tunaenda GEUWASA sasa, tunatoka kijijini tunaenda, tunatoka manyu tunaenda automatic. Tunatoka tokeje, tuna shilingi ngapi salio?
Salio liliyoko benki mpaka sasa ni milioni 43,580,000 na kidogo.
Uliloachiwa wewe kwenye utawala wako wakaingia GEUWASA, si ndio? Hamjawapa hizo hela bado, mko nazo nyinyi. Mpaka tuelewane basi kuzitoa hizo hela. Njoo wewe utufafanulie jamaa wangu.
Lakini kwa mara nyingine tena, labda ufafanuzi ambao nataka niutoe ni kuhusiana na hiyo fedha ambayo imeongezeka ambayo ni 1% ya EWURA.
Sogea, sogea, sogea hapo.
Halo? Naomba nitoe ufafanuzi kuhusiana na fedha ambayo imeongezeka katika zile taarifa au bei zilizokuwa zinatumika hapo mwanzo. Bei zilizokuwa zinatumika kwa wateja wa majumbani mwanzoni ilikuwa ni shilingi 2000 kwa uniti moja. Wateja wa biashara ilikuwa ni shilingi 2000, wateja wa vioski ilikuwa ni shilingi 1750 na wateja wa taasisi ilikuwa ni 1750 kwa unit moja ambayo ni sawa na lita 1000.
Kwa hiyo na sasa hivi imekuwa bei gani na kwa sababu gani? Yaani kifupi, kwa nini ongezeka?
Kwa sasa hivi baada ya kuingia hii mamlaka ya maji, mamlaka zote zinasimamiwa na EWURA. Kwa hiyo hizi taasisi zote ambazo zinasimamiwa na EWURA zinatakiwa zichaji 1% kwenye ile gharama ambayo wanalipia wateja.
Urudie.
Kwa hiyo ile 1% ambayo imeongezeka, kwa mfano mteja akitumia unit moja atalipia shilingi 2020. Kwa hiyo kuna shilingi 20 ambayo imeongezeka.
Unit moja ni sawa na lita ngapi? Unajua unit wengine hatujui. Au mnajua wananchi? Eh? Mwenyekiti, hebu sogea hapa. Unit moja sawa na lita ngapi za maji?
Unit moja ni sawa na lita 1000 ambayo ni sawa na ndoo 50 za lita 20.
Ambayo ni shilingi ngapi?
Shilingi 1000.
2000 wasome kugawa kwa lita 1000, si ndio? Madumu mangapi? Madumu 50, si ndio? Kwa hiyo ukichota madumu 50 ndio unalipa shilingi ngapi? 2000, si ndio ndugu zangu? Hiyo bei ni mbaya au ni nzuri? Eh? Ni mbaya. Kwingine wanalipa bei gani Geita?
Bei za maji huwa zinatofautiana kutokana na sehemu moja hadi nyingine, na vitu ambavyo vinapelekea gharama za unit ya maji.
Eh? Sogea wewe, si ulikuwa mjumbe?
Asante ndugu mheshimiwa mbunge. Hawa wahandisi wanacheza na akili za watu.
Ah, wewe nenda kwenye maji.
Sera za serikali ni kwamba maji yashuke, ndoo moja ya lita 20 iuzwe shilingi 20. Sera hiyo yatangia mwanzo. Alafu tunashangaa kwa sababu maji yamewekewa kodi EWURA. Maji hayana kodi na chumvi haina kodi.
Hapana. Hapana, usipotee.
Tunaomba sasa maji yetu yarudi kwanza kwetu waanzilishi.
Tunahitaji maji yetu yarudi, watushirikishe tukae eneo ndio waunde mamlaka yao. Kama umeshindwa kuleta maji ya Ziwa Victoria ya kwetu ya kisima, watuachie sisi tudili na wataalamu wetu.
Haya, Masumbwe oye! Bado unazungumza wewe jamaa wangu. Hebu kwanza nijibu swali la huyo, hoja ya huyo EWURA. Mimi nauza mafuta na zijua sheria, halafu vile vile na vitunga sheria hizi, na niko kwenye hii kamati. Ifahamike kwamba yani pale unapokuwa sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine, lazima kuna vitu huwa vinaongezeka. Mfano, nitoe mfano. Masumbwe sasa hivi ni wilaya ya Mbogwe, si ndio? Huruhusiwi kujenga bila building permit. Lazima uende ofisi ya ardhi upatiwe kibali cha ujenzi, na ndicho mnachokigombania hapa. Huyu ni mtaalamu ana degree kama sikosei, si ndio? Yuko GEWASA. Mkumbuke kwamba hata wewe ulikuwa mjumbe kipindi anakuja waziri wa maji pale Magangaloji pale, tulifanya mkutano kama huu. Alituahidi kwamba atatupa ofisi ya nini? Ya GEWASA. Na ninataka niione hiyo ofisi ili nyie msiwe Geita. Yaani nataka kila kitu cha Mbogwe kibaki wapi? Mbogwe. Na ndivyo tulivyoelewana na mabosi wenu. Kwa maana hiyo anaposema neno EWURA, ila ufafanuzi tu, usiseme kwamba hakuna EWURA. EWURA ipo, inadhibiti maji, mafuta pamoja na nini na umeme, si ndio? Kwa hiyo lazima ukisema kwamba sasa hivi tumetoka manyu kwenda automatic, lazima utakutana na wakina EWURA. Ndio maana anakuambia huyu. Ila ninachotaka tu nijifunze kwako wewe wa GEWASA, Geita, Bukombe, Kahama zote ni miji kama hapa. Wana bei gani kwenyewe? Sijui injinia unanielewa wewe wa maji. Kwa hiyo sitaki wananchi wa Mbogwe watafautiane na sehemu zingine. Ombi langu sasa la msingi hilo. Nenda ukafanye review kama mlikuwa mmenanili mmepitisha hii iko juu sana. Na kama una takwimu za Geita lazima unieleze kwamba hapa tuna bei kwa vile ya vitu hivi na hivi. Lakini sipendelei mimi wananchi wangu hapo wao wanaumia halafu kwingine wanakula bata. Unataka kusemeje Devi? Kero ziko 13 hapa, nataka nizitolee ufafanuzi haraka haraka.
Mimi nilitaka kuzungumza tu kidogo kuhusiana na swala la bei ya maji. Swala la bei ya maji, Mheshimiwa Mbunge, mimi nadhani bei ya shilingi 1750, 2000 kwa 2100 biashara. Wakati tunatengeneza bajeti ili kusudi wananchi waende wakatumia hayo maji kwa bei hiyo, vyote hivyo ambavyo vinatajwa vinakuwa ndani ya ile pesa ambayo mwananchi akitumia uniti moja shilingi 2000, EWURA watachukua pesa mle ndani ya 2000. Gharama zote, uendeshaji wote tuliweka mle, nadhani hakuna kitu ambacho tulikiacha. Na wakati wanaingia hawa, mimi niliwaambia hivi, hii bei wakati tunaipanga ilikuwa ya matazamio ndani ya miezi 6. Lengo ilikuwa ni kushuka wala sio kupanda. Sasa kwa sababu wao walikuja ni mamlaka, ina maana uwezo wa mradi umeongezeka. Sasa kwa sababu umeongezeka, tulitarajia kwamba bei isiendelee kuongezeka, badala yake ishuke, kwa sababu tayari wamekuja watu wenye nguvu kuliko sisi, wanaweza kasaidia wananchi katika mazingira ambayo ni safi na salama. Kwa swala la bei na ongezeko lao, kwa kweli kimsingi hata sisi hatujakubaliana nalo.
Haya, natoa maelekezo mkakae, mfanye vizuri mambo yaende sawa sawa. Sawa ndugu zanguni. Injinia tumemaliza. Au kuna lingine unataka kulisema?
Mimi nafikiri kwa jinsi mlivyoongea tumelipokea. Hebu tutachukua, tutakaa na wenzetu ili kuangalia namna kuweza kuzishusha bei ili ziweze kulingana na uendeshaji na matengenezo ya mradi.